Wakati narekebisha mic yangu, naomba ni
Una tatizo gani binti wewe?
Yeah, njoo. Njoo tu mpaka haraka haraka. Haleluya. Jana sikutumia nguvu na mic yangu ilikuwa vizuri. Kwa natamani na leo iwe kama jana. Yeah. Una tatizo gani binti? Ah?
Naumwa na kichwa na mbavu.
Umeanza lini?
Jana usiku.
Jana usiku. Na umekuja na nani?
Mama.
Yuko wapi mama? Yoshe. Mamake. Oh, barikiwa sana. Ah, nimeona shida. Sawa, sasa rekodi hali yako ya sasa. Irekodi hali yako ulionao kwa sasa hivi. Alafu baada ya ibada uangalie tena kama hiyo hali ulionao kwa sasa ipo. Sawa eh? Ukiona ibada imeisha hakuna chochote kilichofanyika, usiondoke, sawa? Sawa? Ah, rudi kwa Yesu. Tuanze neno la Mungu sasa.
Amen.
Haleluya. Leo kwa sababu ya muda na sitaongea vitu vingi sana, ila nitagusia tu hekima kadhaa ambazo zitakusaidia. Amen.
Amen.
Ingawa kuna watu ambao tumekuwa tukiwaombea, hasa kwa mimi ambao nimekuwa nikifahamu majina yao kwa uchache. Kuna jumbe ambazo Mungu alinipa niweze kuwaombea, lakini cha ajabu ni kwamba siwezi kuwapatia yale majibu kwa sababu hawapo. Kuna dada anaitwa Eva, sija tena, na kuna ujumbe wake amekosa. Oya, sawa. Lakini na wengine ambao nimewaona leo sijaona sura zao, kwa hiyo inawezekana wamekosa wadhifa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nikupe hekima hii moja itakusaidia, alafu tuende kwenye neno la Mungu kwa kifupi sana. Leo tuna mambo mengi kidogo ya kugusia. Hekima hii itakusaidia kwamba unaweza ukajiuliza hivi ukiwa umesimama, usijali. Amen.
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 Unaweza ukajiuliza ni kwa nini unakuja kanisani, unaombewa, unatabiriwa, unafundishwa, unatoa na sadaka, lakini matokeo unayoyaona ni kidogo kulingana na yale yanayotamkwa kwako. Nadhani kwa Mkristo yoyote hilo ni swali ambalo unaweza ukajiuliza, si ndio? Kwamba mbona nimetamkiwa matamko makubwa, mbona kama ni sadaka nimetoa, mbona kama ni utii nafanya, mbona kama kila kitu nafanya, nini ambacho kimebaki kwenye maisha yangu? Amen. Sasa Mungu alikuwa ananifundisha kitu wakati nakuja hivi kwa dakika chache tu, akaniambia unajua unaweza ukawa kwenye ufalme lakini usile vitu vya kifalme. Nikajiuliza kwa nini wakati niko pale? Akaniambia Lazaro ambaye alikuwa maskini alikuwa anaishi na tajiri, si ndio? Alikuwa anaishi na tajiri kabisa. Maana yake ni kwamba alikuwa na uwezo wa kula vile vyote ambavyo tajiri alikuwa anakula. Lakini cha ajabu ni kwamba Biblia inasema maana Lazaro alikuwa kila nini? Makombo yanayobaki kwenye meza ya nani? Ya nani? Ya tajiri. Si ndio watu wa Mungu? Sasa nikajiuliza kwa nini wakati mpaka yanasalia, maana yake ni kwamba ni vyakula vinono. Unajua nyama ikisalia bado ni nyama, hata kama ni imebaki lakini ni nyama. Mfano nileta nyama 10 nikala 5 zikabaki 5, ni makombo sawa, lakini ni nyama nazo, si ndio? Si ndio? Lakini Mungu hazipi heshima kama nyama, anazita makombo kwa sababu hazikuwa zimekusudiwa kwenda kwake, ila kwa sababu aliyekuwa akila ameshiba, ameamua kuzibakisha. Sasa ndio yule anampa yule mwingine. Nikawa sijaelewa vizuri. Mungu akaniambia hivi, watoto wangu wanaweza wakawa wanakuja kweli kanisani na ninawafundisha kweli, ninawafundisha kwenye neno la Mungu ambalo ndio neno langu, mnawapa mbinu kweli za kufanikiwa, lakini shida ni kwamba wao mioyo yao iko mbali na mimi. Na nikajiuliza ikoje mbali na wewe wakati mpaka mtu anatoka nyumbani kwake, mpaka mtu anaacha kazi zake anakuja hapa? Maana ni kwamba anakuamini wewe Mungu. Mpaka mtu anaacha shughuli zake anakuja hapa, mwingine ameacha watoto wadogo, mwingine ameacha mume, mwingine ameacha shughuli zake, maana mpaka anakuja hapa ana imani na wewe. Mungu akasema, nikisema mioyo yao iko mbali nami ni kwamba wana uwezo wa kunikiri kwa vinywa vyao, wana uwezo wa kunikiri vizuri kwa midomo yao, lakini mioyoni mwao wako mbali na mimi. Kivipi? Mungu ananiambia hivi, ukitaka kujua mtu ana uwezo wa kukiri kanisani kwamba mimi ni mwenye nguvu, mimi sirogeki, mimi ni mtoto wa Mungu, lakini shida ikija, msaada wake wa kwanza si mimi, anakuwa mjomba wake, anakuwa shangazi yake, anakuwa mtu mwingine tofauti na Mungu. Mnanielewa hicho kitu, eh? Mnanielewa hicho kitu vizuri? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo kumbe unaweza Nikasema Mungu ni kila kitu kwangu. Nikaimba kabisa, Mungu wewe sikuachi hata iweje sikuachi. Nikiimba hapa hata iweje sikuachi, ni kwa sababu mifupa yangu naisikia na uzima ndani yake. Ni kwa sababu tumbo langu nasikia hakuna maumivu. Ni kwa sababu kichwa changu kimetulia. Ni kwa sababu kila kitu kipo sawa na uhakika wa mlo wa usiku siku hiyo. Kwa hiyo nikisema Mungu mimi sikuachi, huu ujasiri naupata sio kwa sababu ya kweli kabisa Mungu sitamwacha. Ujasiri naupata kwa sababu gani? Hakuna mwanangu anadaiwa ada, hakuna maumivu kwenye mwili wangu, hakuna deni lolote linalodaiwa, kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo nasema Mungu mimi sikuachi. Mungu akitaka kujaribu kama wewe unampenda au humpendi, Mungu anaruhusu jaribu lije. Amen. Mungu akiruhusu jaribu lije, hapo ndipo anapoona upendo wako wewe kwake. Gani? Kwa sababu kuna watu wakijaribiwa, msaada wao wa kwanza hawi Mungu, msaada wao wa kwanza ni rafiki zao. Utagundua kwamba Mungu ana watu wana matatizo ya watu wengi kuliko Mungu mwenyewe. Manake Mungu hana list ya matatizo yako kwa wewe kumwambia, ila marafiki zako wana list ya matatizo yako kwa wewe kuambia. Kwa hiyo una uwezo wa kumshirikisha rafiki yako, una uwezo wa kumwambia mtu shida zako, una uwezo wa kumwambia mtu mapito yako, lakini hayo maneno ambayo unamweleza rafiki yako hujawahi kwenda kumweleza Mungu aliyekuumba. Kwa Mungu, kwa sababu ni Mungu mwenye wivu, anasema aha, nilijua kwa sababu unanipenda, hata wakati wa shida hautamtazama jirani, hautamtazama rafiki, hautamtazama mjomba, kwa sababu ya pendo lako kwangu. Manake hata pale ambapo hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kusaidia, utasogelea. Lakini badala yake wewe ulienda kwa mjomba, wewe ulienda kwa shangazi, wewe ulienda kwa mtu mwingine, na moyo wangu kama Mungu nakuona kabisa haujakidhi vigezo vya kuitwa mwanangu. Kwa hiyo utakula kama Lazaro, utakapotambua mimi ni nani kwako, nitaanza kula pamoja na wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo sasa kuja kanisani pekee haitoshi, kwa sababu unaweza ukaja hapa kanisani sawa, ukafundishwa na Mungu sawa. Tena sio mimi tu. Ngoja fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Sema tu hivyo mtu wa Mungu. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4. Paulo anazungumza kitu pale, anasema hivi, kama ni kanisani walikuja kwa wote, kama neno la Mungu walifundishwa pamoja, kama ni mafundisho walipata pamoja, ubatizo walipata pamoja, si ndio? Lakini Mungu anasema hivi, pamoja na hayo yote sikufurahishwa na wao. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4. Unaweza kuketi sasa.
Kitabu cha
Lakini usikalie mdomo wako, sawa? Nikisema unaelewa ninachomaanisha, usikalie mdomo manake usikae tu hivi. Tamka maneno kila kugusa. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mimi nimezoea mtumishi Mungu akifundisha nikiguswa kabisa huko ndani, siwezi kukaa. Yaani ishara yangu ya kumwonyesha Mungu kwamba Mungu yeye nimelipokea ni kwa vitu vitatu. Cha kwanza natoa sadaka, cha pili nashangilia sana, cha tatu napiga kelele yoyote. Kama nikishindwa kushangilia naweza nikapiga hata yowe. Yaani hiyo imeingia kabisa, unasikia sema ah! Maana yake hiyo imepenya. Nisome mtu wa Mungu.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Sikiliza vizuri. Hizi ni hekima. Leo natoa tu hekima leo. Sawa eh? Sawa eh? Aha.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, wote wakanywa kinywaji kile kile
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho.
cha Roho, kwa maana waliunywea mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Aha. Aha. Aha.
Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao.
Ndio. Ndio. Anasemaje? Lakini wote. Lakini wote. Lakini wote.
Wengi wao, wengi sana,
Manake wengi sana. Manake waliobarikiwa, waliopata neema ile walikuwa ngapi?
wengi.
Wewe. Walikuwa ngapi? Wachache. Narudia. Wote walikuja kanisani. Waliposikia kuna kongamano, walikuja. Waliposikia sadaka walitoa. Waliposikia sijui chochote walifanya. Maelekezo yote tuliyowaambia walifanya. Shangilieni, walishangilia. Lakini shida ni nini? Mungu hakupendezwa nao. Kwa nini Mungu hakupendezwa nao? Ni kwa sababu huku nje wana ujasiri na haya tunayoyasema kabisa. Mtu anaamini anasema nimesikia na nimeelewa, lakini akitoka huko nje akiguswa kidogo, msaada wake wa kwanza haui Mungu, msaada wake wa kwanza rafiki yake, ndugu zake, jirani yake, sio Mungu. Na Mungu wa sasa na wivu hataki ukipatwa na jambo lolote ukimbilie kwa rafiki, ukimbilie kwa ndugu, ukimbilie kwa baba mdogo, ukimbilie kwa mtu yeyote. Ngoja nikwambie nguvu, anajua hiki kitu bado nimeshafundisha kwamba nguvu ya Mungu yoyote, nguvu ya Mungu yoyote ipo kwenye kile anachofanyiwa na watu wake. Naelewa point vizuri? Naelewa point vizuri? Naelewa watu wa Mungu? Naelewa watu wa Mungu, eh? Kwa nguvu ya Mungu yoyote, nguvu ya Mungu na miungu haipo Umefanya. Siwezi kukaa kwa Mungu anapata nguvu, sio kwa sababu umeomba sana, kwa sababu ya kile ambacho umefanya. Kuomba na kufanya ni vitu viwili.